Ubaya atalilipia.
Tatizo lako umenishika mwili wangu bila ruhusa yangu.
Pole sana kwa kilichokukuta.
Sitamwacha mtu salama. Nitahakikisha kila aliyenifanyia ubaya analipa ubaya. Nurati, nimerudi kwa njia ya kivuli. Moyo wangu umejaa nguvu ya kulipiza kisasi cha laana na nguvu ya laana. Nakushukuru sana.
Vizuri. Uzuri wangu mimi, nafsi yangu haikai ikatulia ikaona nafsi ya mtu mwingine inadhulumiwa au roho ya mtu inatoweka duniani pasipo sababu ya msingi. Siwezi kulivumilia hili. Na kuamuru, nenda ukalipize kisasi kwa kila aliyekutendea unyama. Kuwa na hasira na kila aliyeshiriki, iwe kwa kuona au washiriki wakuu. Usije ukamwacha hata mtu mmoja aliyeshuhudia kifo chako kisha akanyamaza kimya.
Nililala kaburini nikiwa namwaga machozi na nikakosa mtetezi wa kunitetea. Nimerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Nitahakikisha nitamuua kila mmoja ambaye amehusika katika kifo changu.
Sawa, lakini naomba unisaidie kitu.
Kitu gani nikusaidie?
Naomba unisaidie niwe na uwezo wa kupaa na kutua sehemu ninayotaka ili niweze kufanya mambo yangu kwa urahisi. Niwe naona kama binadamu wengine. Hicho ndio ninachohitaji unisaidie.
Sawa. Na sasa unaweza kuona, lakini utaona kwa vitu muhimu tu.
Shukrani kwa hili.
Nakuja.
Ulinipa jembe, lakini kumbe ulinipa laana.
Kaburi halikuongea, sivyo?
Sauti haikusikika, lakini kwenye kaburi la Feti kuna mtu anaishi.
Uliogopa kivuli?
Sio kila kivuli ni cha mti. Kuna vingine vinatembea bila mwili.
Kuna siku moja itakuja ambapo mtu atakayekuwa amekufa kaburini afufuke aje kulipiza kisasi na watu wataishi kwa shida kweli. Itakuja.
Vipi ndugu yangu?
Poa bwana. Ramtei?
Niambie.
Vipi bwana?
Samahani. Naomba nikuulize. Unajua nini kuhusiana na kifo cha Feti wewe?
Aka bana, mimi sijui chochote ila lakini kama kadogo bana, acha mimi nikwambie tu kweli bana. Unajua mimi bana mimi mwazi, lakini usije kanitaja.
Siwezi kukutaja. Wewe nielekeze ukweli. Maana maneno unayozungumza wewe nimesikia nazungumzwa tena.
Bana, yapo kamo ni kadogo lakini ila ukinitaja mimi sipo.
Kuwa na amani.
Bila kuruka bana.
Siwezi kukutaja, kuwa na amani.
Sasa umesikia ba Ramtei? Mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia huyu nani huyu Lydia na mchungaji. Wanazungumzia habari za kifo cha Feti. Kwa jinsi nilivyowasikia wanaonekana wale ndio wamemuua Feti wale. Ila usije kanitaja. Ni ukimbia tu kasiri yako eh. Taratibu lakini.
Siwezi kukutaja.
Ushaanza kuota ndoto za mchana.
Nilienda na pumzi kufukua kaburi, lakini nimerudi na mzigo mzito na sauti ya Feti. Kwa hiyo sasa naomba unipatie pesa yangu tuliyokubaliana.
Kazi bado haijaisha bado.
Maiti iliyokasirika inaweza ikaamka kabla ya muda.
Acha kunitisha.
Wewe andaa tu pesa yangu. Kwa sasa nakuonya, maana yajayo kuhusu wewe yanafurahisha.
Na naomba nikuulize. Hizi taarifa unazipataga wapi?
Oh, mimi nakuibia tu siri. Kwa mimi sio mimi sio kanitaja ba. Kwa usije kanitaja, mimi nimekuibia tu kasiri yako. Chunga sana. No.
Siwezi kukutaja ndugu yangu, kuwa na amani.
Sawa.
Sawa ndugu yangu. Unaweza kanipa habari nyingine ambazo sisifahamu ambazo zinaendelea hapa kijijini kwetu?
Habari? Wewe yaani hata kameniponyoka tu aka.
Nataka vikuponyoke vingi sana siku ya leo.
Aya, bwana, mimi sipo bwana.
Nisikuchoshe ndugu yangu.
Ila bacha nikwambie tu. Wewe bwana Kamoyo, moyo wangu bana mimi hauna friji, haugandishi ndugu yangu. Ila usijanitaja. Bana siku mimi nimekuta wanajadili kwamba wewe mchungaji ulimzikaje Feti? Mchungaji anambia bana, mimi nimzika kwa maombi yangu ya kila siku. Kwa hiyo wale ndio wameshiriki katika kifo cha ndugu yako. Ila limeniponyoka ile bwana.
Mchungaji na Lydia. Okay.
Taratibu tu akitafika. Ila usije kanitaja bwana.
Usijali, wewe unaweza kaenda.
Au kama imeniponyoka bwana.
Au kama kuponyoka.
Ah, kwa kweli bwana.
Nenda nako. Wewe nenda ndugu yangu.
Ah.
Hivyo Feti ndio kunifanya mimi naonekana mtaa mzima michizi. Ha? Feti, sauti zako zinanikera sana usiku. Mimi silali Feti, enda kwa Feti. Unaniumiza sana.